Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanasababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali? Anakwambia daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Basi nikukaribishe katika Tiba na Siha siku ya leo. Hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila Alhamis inapotimu saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia siku ya Jumamosi saa 2 kamili asubuhi. Jina langu ni Khadija Juma na hapa studio niko na Bi Mariam Ali Hamisi. Yeye ni mratibu wa huduma na tiba kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini pia tuko na Dr. Sabrina Hamis Mohamed, yeye ni mratibu wa homa ya ini ZANZIBAR. Nikumbushe tu mtazamaji, hapa ni mahali ambapo huwa tunajadili kuhusu maradhi mbalimbali, dalili zake, namna ya kujitibu, lakini kubwa zaidi ni namna ya kujikinga. Basi na siku ya leo tutaenda kuzungumzia kuhusu homa ya ini kwa undani kabisa, tukiwa tunaelekea katika maadhimisho ya homa ya ini duniani. Ni kwa nini tunaadhimisha? Yepi malengo ya kuadhimisha homa ya ini duniani? Lakini ni shughuli gani ambazo huwa zinafanyika katika maadhimisho ya homa ya ini duniani? Basi nikusihi salia nasi kuanzia sasa mpaka pale tutakapofika tamati. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Salama.
Salama.
Alhamdulillah, asante.
Karibuni sana.
Asante.
Tunajisikia fahari sana kuendelea kuwa na nyie. Tumekuwa tukiungana na wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Afya na leo tuko na nyie.
Mm.
Tunatumai tutafaidika zaidi na tutapata elimu kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Tunaelekea kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani, lakini kwa kuanza kabisa, homa ya ini ni nini?
Homa ya ini ni maradhi ya kuambukiza ambayo yanasababishwa na virusi vya homa ya ini, na virusi hivi viko vya aina tofauti. Kuna virusi homa ya ini ya virusi A, B, C, D, E, F na G, lakini kiasi kikubwa cha homa ya ini inasababishwa na homa ya ini B na C.
Mtu akiwa amefikia kiwango cha B na C inakuwa ndo yupo katika kiwango cha hatari zaidi au yupo katika kiwango gani?
Inategemea kwa wakati aliofikia baada ya kupata maambukizi, kwa sababu baada ya kupata maambukizi kuna wengine hali ya maambukizi inapona wenyewe au inaishia wenyewe, mtu anaendelea kawaida, lakini kuna baadhi wengine virusi vinaendelea kuishi na maradhi yanazidi kutopea hadi kuanza kumsababishia athari yule ambaye amepata maambukizi yale. Kwa hiyo inategemea hatua ambayo yule aliyeambukizwa amefikia hatua gani.
Sawa sawa. Dr. Sabrina, huwa tunaadhimisha homa ya ini kila mwaka. Tunatamani kujua maadhimisho haya huwa yanafanyika tarehe ngapi?
Kuelekea kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani ambayo kila mwaka hufanyika tarehe 28 mwezi wa 7 Na lengo na madhumuni ya kufanya siku hii, kuadhimisha siku hii, ni jamii ipate kuelewa nini maana ya homa ya ini, tunaweza kujikinga vipi kwa homa ya ini, inaambukiza vipi, na pia tunaitibu vipi.
Inafanyika tarehe 28 mwezi wa 7 hapa visiwani Zanzibar mwaka huu. Itafanyika wapi? Kauli mbiu ni nini na shughuli zipi ambazo tuzitarajie siku hiyo?
Asante. Tukianza na kauli mbiu ya mwaka huu 2026 inasema ni vunja vikwazo ili kutokomeza homa ya ini. Na vile vile homa ya ini, siku ya maadhimisho ya homa ya ini kwa Zanzibar tutaiadhimisha katika mkoa wa Kusini, ambayo siku hiyo ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30 mchana. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kuja kuungana nasi katika siku hiyo, ambayo siku hiyo tutaiadhimisha kwa kufanya zoezi la upimaji wa vipimo tofauti ikiwemo ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu, ukoma, sukari pamoja na presha. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kuja kushirikiana nasi ili wazitambue afya zao na wapime mapema ili kuepuka hatari za baadaye.
Katika maadhimisho hayo kuna kiingilio chochote?
Hakuna kiingilio chochote siku hiyo, matibabu yote au vipimo vyote vitafanyika bure bila malipo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote.
Sawa. Asante sana. Kwa hiyo ni hamasa kubwa, mnapima watu bure wapate kujua afya zao.
Afya zao.
Asante sana. Homa ya ini dalili zake ni zipi hasa?
Asante. Dalili za homa ya ini tunasema zimegawika katika sehemu mbili, ikiwemo dalili za awali na dalili za baadaye. Dalili za awali zinafanana kama na homa nyingine ambazo zinatokeza, ikiwemo uchovu wa mwili, kuumwa na tumbo, kichefuchefu, kutapika. Na dalili za baadaye ikiwemo ni macho kufanya rangi ya njano, ngozi kuwa ya njano, na pia choo kubadilika rangi, choo kikubwa kubadilika rangi kuwa cha kijivujivu na choo kidogo kuwa rangi ya kahawia. Yaani mkojo unabadilika rangi unakuwa rangi ya kahawia. Dalili hizi husababishwa kutokana na ini lenyewe limekosa kufanya kazi zake ambazo zinatakiwa, ambazo hupelekea kutokufanya kazi vizuri kutokana na hivyo virusi vimeshambulia ini, kwa hiyo hupelekea dalili hizi.
Na ugonjwa wa ini unasambazwa kwa njia zipi?
Ugonjwa wa homa ya ini unaambukizwa kwa njia ya kujamiana, lakini pia kwa njia ya kugusana na damu ambayo ina hivyo virusi, labda kwa kutumia vitu vyenye ncha kali ambavyo viligusa damu hiyo ambayo ina virusi, na mwingine akitumia basi anaweza kupata maambukizi. Lakini pia maambukizi haya yanaweza yakatoka kwa mama ambaye ana virusi vya homa ya ini, mama ambaye ni mjamzito akaweza kumwambukiza mtoto.
Umetaja dalili hizo ni kama au namna ya kuambukiza ni kama zinalingana na virusi vya ukimwi. Kuna uhusiano wowote kati ya homa ya ini na virusi vya ukimwi?
Uhusiano ni kwamba vyote ni virusi vinavyosababisha homa ya ini, ni virusi, lakini ni virusi vya homa ya ini, lakini na maambukizi ya virusi vya ukimwi nayo ni virusi, lakini vinavyosababisha ukimwi. Kitu ambacho kiko sawa ni pia ni njia za maambukizi. Tumeona virusi vya ukimwi navyo pia vinaambukizwa kwa njia ya kujamiana, kwa njia ya damu yenye maambukizo, kutumia vitu vyenye ncha kali. Lakini pia maambukizi ya virusi vya ukimwi vinatoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kama mama mjamzito au anayenyonyesha. Kwa hiyo njia hizi za maambukizi zinalingana.
Watu wengi tumekuwa hatuna kawaida ya kwenda kupima au kucheki afya zetu mara kwa mara. Mtu anasubiri mpaka aumwe, tena aumwe kazidiwa, ndo anaenda hospitali. Hivi kuna uwezekano mtu akawa ana homa ya ini na asionyeshe dalili zozote?
Ni 80% ya wagonjwa ambao wanapata homa ya ini hawaonyeshi dalili za homa ya ini, ambayo kuonyesha dalili kwake inaweza kachukua kuanzia miaka 2 na kuendelea au miezi 6 na kuendelea. Kwa hiyo Kuna uwezekano mkubwa mtu ambaye amepata virusi vya homa ya ini asionyeshe dalili.
Na ni makundi gani hasa yapo kwenye hatari kubwa ya kupata homa ya ini?
Makundi ambayo yapo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya homa ya ini, kwanza ni wahudumu wa afya. Wahudumu wa afya ambao wanahudumia wagonjwa mahospitalini, na pia wasafiri wanaoenda nchi nyingine, pia vile vile wanaojidunga sindano wako pia hatarini kupata maambukizi haya, na mjamzito pamoja na watoto, kwa sababu ya immunity zao zinakuwa zipo chini, kwa hiyo ni rahisi pia kupata maambukizi haya.
Natamani kujua hali sasa ya watu ambao wana homa ya ini ipo ni kubwa kiasi gani hasa hapa visiwani Zanzibar?
Tukianza kwa upande wa kidunia, milioni 257 sawa na asilimia 3.5 wanaishi na maambukizi ya virusi vya homa ya ini B ambavyo ni sugu, na milioni 71 ambayo sawa na asilimia 1 wanaishi na virusi vya homa ya ini C. Na tukija kwa upande wa Tanzania, takwimu za mwaka 2017 nayo tuna asilimia 4.1 ambao wanaishi na virusi vya homa ya ini B na homa ya ini C. Na upande wa Zanzibar, tokea kuanzishwa kliniki ya homa ya ini Zanzibar ambayo ilikuwa ni mwaka 2017, kwa hiyo kuna wastani wa wagonjwa ambao wamesajiliwa, yani zaidi ya 2000 kwa mwaka huo ambao wanaishi na virusi vya homa ya ini B, na zaidi ya 100 wenye maambukizi ya virusi vya homa ya ini B katika kliniki za Unguja na Pemba.
Na vile vile kwa kuongezea ukubwa wa tatizo, Zanzibar iliweza pia kufanya utafiti kwa makundi maalum mwaka 2023, na utafiti huo ulikuwa watu wanapimwa virusi vya ukimwi, virusi vya homa ya ini pamoja na magonjwa ya kujamiiana, na matokeo yake pia yaliweza kuonyesha kwamba maambukizo hayo yapo kwa Zanzibar kwa upande wa makundi maalum ya ambao wanatumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga sindano, wanaofanya biashara za ngono pamoja na wanaume na jamii na wanaume na wenzao.
No. No.
Imeonyesha maambukizi ya homa ya ini pia yalikuwa makubwa. Kwa hiyo hayo matokeo yanaweza kuweza kuonyesha picha sasa katika jamii na kwenyewe pia uwezekano wa maambukizo hayo yakawepo.
Na tangu yameanza kufanyika maadhimisho ya siku ya homa ya ini, kuna ahueni gani ambayo imekuwa ikipatikana kuhusiana na maradhi haya?
Ipo ahueni kwa sababu baadhi ya watu walikuwa hawaelewi nini maana homa ya ini, au baadhi ya jamii walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo kuna uelewa kiasi fulani, na kadri tunavyoenda kuadhimisha, kwa hiyo uelewa unazidi. Na kama kitengo haijafikia siku ya kilele, tumeanza kutoa taarifa kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe siku hiyo tunaadhimisha kwenye vipindi vya redio, vya television pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo haya ndo mafanikio ambayo tunayapata, na tunatarajia kwa mwaka huu pia mafanikio yatakuwa mazuri zaidi.
Ni mafanikio ambayo umezungumzia kuhusu uelewa kwa wananchi kuhusiana na homa ya ini, na inaonyesha dhahiri kabisa wananchi wengi hatuna uelewa kuhusiana na homa ya ini, na mmekuwa mkifanya jitihada mbalimbali, mashallah, hongereni sana kwa jitihada hizo.
Asante.
Lakini mna mkakati gani sasa wa kufika katika ngazi ya shehia kwa ajili ya kuwapa watu elimu hii ya homa ya ini?
Mkakati ipo, lakini kutokana na uhaba au uchache wa kifedha hatujafika kwa kishehia kwa sasa. Tuko kiwilaya, ambayo hiyo wilaya itakusanya hizo shehia tofauti, na wanajamii wanaweza kupatiwa hiyo elimu pamoja na kupimwa, pamoja na njia za kujikinga na vile vile njia za kutibiwa.
Mara nyingi wanandoa, watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa huwa wanazingatia sana kwenda kupima virusi vya ukimwi, lakini hapa tumeweza kuona homa ya ini ni hatari sana. Una lipi la kuwaambia hao ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa lakini wanachozingatia ni kupima ukimwi tu?
Ni kweli jamii yetu ina uelewa huo tu, hawana uelewa wa kupima virusi vya homa ya ini. Kwa hiyo naambia jamii ni vizuri kufanya Vipimo vyote viwili ikiwemo hiyo ukimwi pamoja na homa ya ini. Vile vile ni vizuri zaidi pia kucheki na maambukizi ambayo ya kujamiana, tunaita sexual transmitted disease, ambayo pia kuna vipimo vyake ambayo unaweza kufanya ili kuwakinga wanandoa hawa pamoja na kizazi chao.
Kwa hiyo tusiangalie ukimwi tu, vipo vitu vingi zaidi vya kuzingatia.
Kwa hiyo tunahamasisha zaidi wacheki homa ya ini, kwa sababu homa ya ini ni hatari zaidi kuliko ukimwi. Kwa hiyo tunaambia jamii, mtakapoenda kucheki kwa ajili ya ndoa pia msisahau kucheki na homa ya ini.
Kuna kinga ya homa ya ini.
Kinga ya homa ya ini ipo, lakini kwa sasa hivi kinga iliyokuwepo ni kwa homa ya ini B, ambayo kuna chanjo inatolewa kwa mtoto anapozaliwa, anatakiwa apatiwe chanjo hiyo baada ya masaa 24 kujifungua, isizidi zaidi ya hapo, na baadaye atapatiwa baada ya mwezi mmoja, miezi 6. Na kwa watu wa kawaida, endapo unatakiwa ucheki afya yako kwanza, cheki hepatitis. Baada ya kucheki umeonekana huna maambukizi, kuna chanjo ambayo unatakiwa uchome ambayo ni hepatitis B. Utachomwa nayo kwa muda wa itachomwa kwa awamu tatu, ambayo utachoma mwezi mmoja, baadaye utakaa baada ya mwezi wa pili utachoma tena, na baada ya miezi 6 unatakiwa kuchoma tena kwa hepatitis B. Na kinga nyingine tutachukua vitu ambavyo vinaweza kusababisha, kwa mfano tusishare vitu vyenye ncha kali au tuepuke ngono iliyokuwa sio salama. Kwa hiyo tutaweza kutumia condom ili kujikinga na hicho na kujikinga na haya maradhi ya homa ya ini B. Pia vile vile tunaweza kuchukua tahadhari ya kupima mapema afya yako na kupatiwa hiyo chanjo tunayosema. Kwa hiyo hizo ndo kinga ambazo tunazo kwenye hepatitis.
Awali mlisema homa ya ini B na C ndo ambazo zipo sana. Sasa kwa nini chanjo ipo kwa B na sio kwa C?
Haya. Tunasema kwamba mpaka sasa hivi duniani hakuna chanjo ya homa ya ini C kwa sababu kirusi cha homa ya ini C kina tabia ya kujibadilisha. Hakiko format maalum, manake kwamba leo kitakuwa kiko hivi, kesho kiko hivi. Kwa hiyo wataalamu wanashindwa ku catch na kufanya hiyo chanjo. That's sababu ndio kwamba hakuna chanjo ya homa ya ini C.
Kuna mikakati nyinyi kama kitengo, mikakati ya kuongeza uelewa kwa wananchi, lakini pia kutokomeza homa ya ini ipo?
Yeah, ipo mikakati ambayo tumeipanga, ambayo katika plani zetu kila mwaka inabidi tufikie viwango ambavyo tulivyoviwekea kufikia mikakati tulioiweka, ikiwemo kutoa elimu kwa jamii, pia kutoa elimu kwa wahudumu wa afya, na vile vile kutoa mafunzo katika maskuli, katika vyuo.
Naam.
Hiyo mikakati ambayo tumeiweka.
Kwa mtu ambaye ana homa ya ini, anasumbuliwa labda na homa ya ini, akiwa ameshajulikana, ameshapima hospitali, ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyazingatia zaidi?
Kwa mtu ambaye ameshapima homa ya ini, tunatakiwa kwanza tujue kwanza ni homa ya ini gani aliyopima. Kama ni homa ya ini B, anatakiwa kwa hapa Zanzibar kuna hospitali ambazo anatakiwa aende kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa upande wa homa ya ini B na hiyo C, mwananchi au mgonjwa ameshapata, akishajua mimi na kituo husika alichofanyiwa nimepata homa ya ini B. Kwa hiyo anatakiwa aandikiwe rufaa kupelekwa hospitali au kliniki ambayo inatibu homa ya ini. Kwa hapa Zanzibar ni Lumumba na Kivunge ndio tunatumia kliniki hizo kwa kutibu wagonjwa wa homa ya ini B na C. Na kwa Pemba ni hospitali ya Chake Chake. Kwa hiyo ataenda huko, atafanyiwa baadhi ya vipimo ikiwemo kuthibitisha kwamba ni kweli homa ya ini B kwanza kuconfirm, and then tutaangalia, atachekiwa zile viral load zake ziko kiwango gani. Je, yuko fit kwa kuendelea na kufanyiwa matibabu au hayupo fit kwa kupatiwa matibabu? Kwa hiyo kama yupo fit ataanza matibabu, na matibabu yake huwa ni kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6.
Mmetuhamasisha tuje katika maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani kwa ajili ya kufanya vipimo, lakini kwa kweli wengi ni waoga. Nikienda kupimwa nikakuta na homa ya ini itakuwaje? Na mimi ni maskini. Una lipi la kutuambia watu ambao tuna fikra kama hizo?
Haya, Kwanza ni watoe hofu tu kwamba ugonjwa wa ini unatibika, dawa zipo, na pia vile vile hazipatikani kwa pesa, zinapatikana bure katika kliniki zetu ambazo zinatoa huduma hizo. Kwa hiyo usifikirie kwamba mimi ni maskini nitajitibu vipi wala nini, isipokuwa dawa zipo na vipimo vinapatikana bure na dawa zipo za kutosha. Kwa hiyo mtu asihofie kuja kupimwa kwa sababu anahofia kama nimegundulikana nitajitibia vipi. Matibabu ni bure kwa ugonjwa huo.
Nizungumze na Bi Mariam kidogo pia. Licha tu ya kugundulika kama na pengine mtu mwingine tu anaona anajiona yeye muda wote yuko salama, haina haja ya kupima, nikiumwa si nitajua tu. Una lipi la kuambia pia?
Naendelea kuwashajihisha wananchi umuhimu wa kujua afya zetu. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kwenda kupima afya mara kwa mara ili tuweze kupata huduma kwa mapema iwapo pale tutagundulika tuna maambukizi. Na kama hatuna, basi tuendelee na kutumia njia zote zile ambazo zitatusaidia kujikinga ili tusipate hayo maambukizi.
Kwa kuongezea hapo hapo, tunasisitiza kwamba tarehe 28 Julai hii tutakuwa na siku hiyo tunaiadhimisha. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kuja kufanya vipimo hivyo. Kuijua afya yako mapema ni vizuri zaidi, kwa sababu tunasema homa ya ini unapochelewa kuitibu inaweza kapelekea hata saratani ya ini na pia kifo. Kwa hiyo kutambua afya yako mapema ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha siku hiyo kuja kujua afya yako.
Tutakaribia siku hiyo bila shaka.
Karibuni.
Niwashukuru sana, tumejifunza mengi kupitia nyie, lakini tuna imani tutaendelea kukutana zaidi kwa ajili ya kuelimishana. Asanteni sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi cha Tiba na Siha kwa siku ya leo. Bila shaka umepata elimu ya kutosha kuhusiana na maradhi haya ya homa ya ini. Lakini pia usisite kufika katika maadhimisho ya siku ya homa ya ini tarehe 28. Vipimo vitafanyika bure kabisa. Ni muhimu sana kujua afya zetu mapema ili tuweze kujijua tupo katika hali gani. Jina langu ni Khadija Juma, tulikuwa naye Bi Mariam Ali Hamisi, yeye ni mratibu wa huduma na tiba kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini pia Dr. Sabrina Hamis Mohamed, yeye ni mratibu wa homa ya ini Zanzibar. Endelea kufuatilia Alfatah TV Online kwa maudhui bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.